Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa mawaziri mkiongozwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mchengerwa, viongozi wote wa chama na serikali, Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa kutujaza afya na uhai. Ndugu zangu wa Dumila, Dumila oye! Kitete oye! Mbigili oye! Magole oye! Msowero oye! Mvumi oye! Mheshimiwa Rais, hizi ni kata sita za kusini mashariki ya tarafa ya Magole. Jimbo hili lina kata 25. Kwa upande huu unaanzia Tabu Hoteli mpaka kiwanda cha sukari cha Mbigili Mkulazi. Alafu tunakwenda mpaka Mkata Station, tunakwenda mpaka Miyombo, tunapanda mpaka Mpwapwa, ndipo jimbo hili lilivyo. Hawa ndugu zetu wa Dumila. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo makubwa sana katika jimbo hili. Mji huu wa Dumila una watu sasa 47,000. 47,000. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba Dumila hii yenye watu 47,000 umetuletea shule za msingi mpya tatu na kila moja shilingi milioni 306. Lakini tunakushukuru pia Mheshimiwa Rais, umetusaidia kupata kituo cha afya cha milioni 475. Tunakushukuru pia Mheshimiwa Rais kwa upande wa kata ya Mbigili. Watu wa Mbigili Mheshimiwa Rais ndio wakulima wakubwa wa nyanya, vitunguu, vyote unavyoviona, na kule wanalima mwaka mzima. Umetupa shilingi milioni 700 sasa kuchonga barabara ya kutoka Mbigili kwenda Mabana. Na Mheshimiwa Rais, kule kiangazi wanapanda mahindi yanaota yenyewe kutokana na maji yaliyoko chini ya ardhi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kwa fedha milioni 250 kufungua barabara ya kutoka Magole Estate kwenda Mabwegere. Huko nako kuna kilimo kikubwa sana. Na Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa shule tatu za msingi kule Msowero, na moja wakati unaenda Kilosa utaiona iko njiani pale, walikumbwa na mafuriko mara tatu. Mheshimiwa Rais, umetupa shilingi milioni 458 kujenga kituo kile cha ile shule. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunayo mambo mengi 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 ambayo umeyafanya hapa Dumila. Mheshimiwa Rais, kiwanda cha sukari cha Mkulazi Mbigili ambacho kiko katika jimbo hili kimeongeza idadi ya wakazi ya watu hapa. Sasa wako 47,000, ndani ya muda mfupi watakuwa 50,000. Tunayo maombi. Ombi la kwanza, tunatamani Dumila sasa iwe mji mdogo. Lakini tunaomba sasa ili Dumila iwe na mpango, tupate mpango mahususi wa kuupima mji wa Dumila, kwa sababu idadi ya watu inaongezeka na hofu yetu bila kuupima vizuri mji tutashindwa kuleta maendeleo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tunaloliomba kwako ni kuhusu huu mto Mkundi. Mto Mkundi umeleta mafuriko, na mwaka huu kama sio kiwanda cha Mkulazi kutupa maexcavator, eneo lote hili la upande wa nyuma lilijaa maji. Tunaomba pawe na mpango wa kitaifa, na mkuu wetu wa mkoa amekuwa na usema sana, wa kujenga mabwawa ya kudaka maji katika mto wote huu kutoka Babati unakoanzia mpaka hapa unapopita, ili tuepuke mafuriko. Jingine Mheshimiwa Rais, daraja letu la Dumila. Moja, tunaomba libaki hapo hapo kama alivyotuhakikishia Waziri wa Ujenzi Bashungwa. Daraja hili likihamishwa kwenda Makuyu, mji huu utakuwa umefifia. Tunaomba daraja kubwa lijengwe hapa ili Dumila hii iendelee na mambo yaendelee. Jambo jingine Mheshimiwa Rais, kwa kuchukua idadi kubwa ya watu wa hapa Dumila 47,000, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Aweso. Amefika hapa mara nyingi na ametupa fedha milioni 526 kufanya utatuzi wa matatizo ya maji hapa Dumila. Hata hivyo, tunaomba mpango ambao ameanza wa kutafuta maji ya mito kutoka huko eneo la Mvomero ufanikiwe ili watu wa Dumila wapate maji.
Kwa sababu mji unatanuka. Lakini tunakushukuru sana na tunamshukuru Aweso ambaye mara nyingi amekuja hapa kwa ajili ya swala la maji. Mheshimiwa Rais, idadi ya hapa Dumila watu inakuwa. Kulikuwa na mpango wa kujenga industrial park Dumila, na mara ya kwanza ilikuwa tujenge viwanda vya sukari vidogo vidogo, na wawekezaji walipatikana, lakini baadaye bodi ya sukari ikasema itakuwa si afya kwa hivyo. Tunaomba sasa Wizara ya Viwanda na Biashara waje tena tufufue Mbigiri Dumila Industrial Park, tutengeneze tomato sauce, tutengeneze chili sauce na tuweze kufanya shughuli nyingine badala ya kulima tu. Na tunakuhakikishia Mheshimiwa Rais, bonde hili la Mabana, bonde la Msowelo, tuna uwezo wa kuwa na uwekezaji katika viwanda vya tomato sauce, vya chili sauce, na tunaweza hata kutumia nchini na kuviagiza nje. Mheshimiwa Rais, hayo ndiyo maombi yetu hapa. Kama tulivyosema, yote uliotuahidi umeyatimiza. Huna deni kwetu, lakini mama umekuja, tunaomba pia hayo yakiwezekana yatusaidie. Dumila oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Tobiko! Dr. Samia Tobiko! Asante sana.
Dumila oye! Morogoro oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu